Si ndio huyu? Si ni bangi nakwambia ni bangi. Ni bangi kabisa unasikia. Ni bangi kabisa.
Mulika, mulika, mulika hiyo. Ionekane.
Iko wapi?
Hii inaitwa
Hii ni nini? Hii ni nini? Lakini unavuta. Unavuta nini? Wewe unavutanga bangi.
Hakuna kitu kama hiyo. Tumekuja kufanya chochote hapa.
Weka saiko 5, weka saiko 5 kwanza. Dunga saiko 5. Dunga saiko 5 kwanza. Wewe, dunga saiko 5.
Kumbe uko ndani.
Hebu onyeshe vile unavuta. Shika hii. Shika. Wewe shika.
Shika bangi yako.
Fanya haraka. Weka mkono. Weka pingu. Weka mkono.
Weka pingu, weka pingu. Arrest. Arrest. Fanya arrest.
Ni mbaya.
Piga picha hii Masimu.
Na masimu.
Hizo zote.
Ai, ai, ai.
Wewe wachana na yako.
Tulia, tulia. Chukua simu zako.
Vitu vyako beba. Unasema nini? Sisi masimu inafanya nini nayo hapa?
Kwako sio? Haya, haya, haya.
Baba, kama hii
Haya, amuka, amuka, amuka.
Amuka haraka.
Amuka.
Amuka haraka. Hiyo.
Buti ya polisi. Hata niipeleke. Angalia buti.
Hapa wewe.
Wewe ingia Nyumba yako hapo.
Wewe ingia huko.
Si nyumba ni yako tunajua, ingia huko.
Si yangu, mimi sikaangi huko.
Wewe ingia.
Mimi twende niwapeleke kwangu. Ah, siwezi ingia, mimi nipelekeni kwangu.
Wewe ndio mfanyikazi, ingia huku.
Ah, siwezi.
Wewe ingia hapa.
Siwezi, never.
Wewe unaenda wapi? Sasa unaenda wapi?
Sivyo, siwezi simama na kitu si yangu. Mimi twende niwapeleke kwangu kwa si kwangu, mimi sikaangi.
Wapi hiyo? Wapi ile viatu?
Masimu ndio hizi.
Simu unasema unafanyanga kazi gani? Watchman.
Sasa unafanya kazi usiku ya kutengeneza simu.
Simu. Tena wewe ni watchman juu ya viatu.
Wewe ni watchman, wewe ni fundi.
Wewe ni fundi. Wewe
Hiyo kiatu ulivaa lini mwisho? Yuko na work
Kazi zote tunafanya. Lazima nyumba ilipwe.
Nikuulize, kwa nini ukuwa umefungua nyumba ikipigwa hivi?
Tukabisha hiyo masaa.
Hata tumefungua
Si ulikuwa chini ya mlango?
Ulikuwa umelala?
Chini ya mlango kweli. Huyo hata mwenye alikuwa hapo kwa dirisha nimetoka kwa wapi? Kutoka kwa kitanda.
My name is Mr. Boit, Head of State Commendation at the County Commander, Nakuru County. Today, we mounted a raid within Barnabas and Pipeline area following a numerous complaint by the members or the residents of Barnabas, Pipeline and Mikoka sublocation that the young men and women within those areas have been affected severely with consumption of second generation alcohol.
I mounted a team comprising of officers from Kaptembwa, Rhonda, Bondeni, Central, and Mwariki area, where we were able to manage to raid various wines and spirits, bars and restaurants, as well as the stores within the vicinity. During the raid, we were able to net several boxes of uncustomed cigarettes. Also, we managed to net uncustomed, that is uncustomed cigarettes, Oris, in 16 boxes. We netted also several second generation alcohol packed in crates and cartons. We also managed to net about 40 liters of ethanol, industrial ethanol, with also hydrogen peroxide, which is a catalyst to neutralize the ethanol so that it can be given to unsuspected customers. So I would like to appreciate the residents of this area for having raised an eyebrows on the abuse of alcohol and bhang. I also to appreciate the team which accompanied me during the raid. They have done a great job, and hongera kwao. I also want to appreciate the pressmen by enlightening this abuse of alcohol, which have really affected our young men. In fact, they are saying they have become impotent. Women are crying that young men are not doing their dutiful responsibility of being a husband. And that has led to some breakages of families. I want to warn those characters who are dealing with this illegal substance that they either leave dealing with such activities or we deal with them the best way we can. I promise the residents of this area that the operation will be sustained. We will not relent until we get rid of such drugs and substance abuse is got rid of. I will also want to assure the residents of Nakuru as a whole that their security in the safe hands. We have enhanced the operations in dealing with illegal criminal gangs and the political goons. I'm warning them their days are numbered. They better change for the better. Also, during the raid, we were able to net 11 illegal gambling machines, which really the residents of this area are complaining that young kids are participating in illegal gambling. We have netted about three of them, and they will be prosecuted before the court of law come Monday. Thank you. The people who have been arrested today, they are over 22.
They are over 22 and they will be arraigned. When the investigation is completed, I will arraign them before the court of law.
Samuel. Samuel Onyino. Uko Rwanda.
Nyumbani ni wapi?
Rwanda.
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 Mbona unapenda kukunywa pombe?
Sio pombe, nimetoka kwa shamba, niko miguu imechafuka.
Haya, jikaze. Asante sana. Usidide, usiregeze. Wachana na, usiregeze. Wachana na yeye.
Hapa Barnabas, mimi nimekaa miaka 15. Hakuna pombe inaua mtu. But maaskari wasikuje kubebea watu hivyo vitu holela holela, na wanalea watoto. Hawa ni watoto wanalea. Hii pombe tumekunywa. Tumekunywa sana. Wale askari wasibebe watu vitu hivyo.
Ni mbaya,
ni mbaya.
Kwa majina ni Ng'ang'a. Haya, mimi kitu nilikuwa napenda kusema, hii Barnabas, hii pombe inatuadhuru. Na sasa kama inaweza tupunguza hivi, ipunguzwe kiasi. Tuletewe hata kama huwa tunakunywa, juu huwezi wacha tu pombe once, si ndio? Tuletewe nini? Si pombe iliua watu. Si pombe. Sasa nilikuwa nasema aje? Sasa tuletewe yani kitu legit. Kama ni Guinness, nini, kama ni Dallas, nini, hivyo Chrome, KC, hivyo. Lakini sasa hatutaki hizi mapombe hizi haramu. Eza, eza, eza. Haya, Simon Ng'ang'a.
Halo, halo. Tulia kwanza. Halo, halo, mimi ni Rasta. Rasta wa Barna. Jina ni Hasani. Hasani nani? Hasani Maria Carlos. Hii tei si mbaya. Ni wasee huwa wanakunywa excess. Na hawakuli. Na usipokunywa, ukikunywa kidogo si mbaya. Na tunaomba serikali msitufinye hivyo sana. Hii serikali ya Kasongo itupeleke dogo dogo. Kala kala.
Ni mbaya, Ni mbaya.
ni mbaya.
Ni mbaya.
Nitakushikia.
Oya.
Jina mbili.
Mimi ni Jeff Onyango. Hii inaenda kwa gava opportunity. Unaona ngori yenye tuko nayo saa hii ni ngori yenye wasee wana job. Alafu small small thing yenye tunapata inaenda up kwa mfuko hakuna, si ndio? So chenye iko, gava i create job opportunity yenye wasee wanaweza make na kukula na kukunywa. Cheki, mi hii story inaenda kwa president wetu saa hii. Nataka kumshow hivi. Nataka kumshow hivi, Prezo. Prezo Kasongo, nakushow hivi. Hebu jaribu hapa Nax, ucreate job opportunity kwa maboys. Waache kukaa idle, at least wa afford kitu yenye inaweza maintain hao. Si ati wanakuja kuchapa vitu kidogo kidogo alafu unacheki. Hii inaenda kwa Prezo.
Wewe, ya tano ni nani? Wewe, toa Marvin. Toa Marvin. Toa Marvin. Wewe, fungua hiyo, wewe, tunaona ile pombe mbaya.
Yes, hello. You.
Tunaseka hizi
Haya,
Haya.
Nani mwenye hii?